Caroline, kwanza nimefurahi sana. Unajua wewe umekuwa ni mtu ambaye nikikuita tu mara moja chap kwa haraka ushafika.
Mi sinaga kulemba.
Mm.
Yaani ndo maisha yangu, sinaga ile kudrey sana no.
Mm.
Mi napenda kwenda na wakati.
Vizuri sana. Sasa ujue Caro, wewe ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Na katika urafiki wetu tumekuwa tukisaidizana vitu vingi mno. Sasa hata hili nililonalo, mimi nina imani utanisaidia.
Kwanza nijue ni jambo gani ambalo unahisi mimi naweza nikakusaidia.
Ujue kwa sisi vijana, hususan vijana wa kiume na sometimes hata kwa mabinti pia huwa inatokea. Unaweza ukajikuta kuna binti umempenda. Sasa changamoto inakuja the way namna ya kumfikia, confess na kumwambia ule ukweli wa moyo wako. Yaani nashindwa, sijui nakutana na uoga gani.
Sasa kwani ni nani?
Kuna rafiki yako nimempenda, tena nimempenda kinoma yani sana. Lakini changamoto sasa, kila nikikutana naye nampita tu. Nashindwa kuzungumza naye, nashindwa kumface, niweze kumwambia ukweli. Nashindwa, yani sijui napata uoga gani hata sielewi.
Kwa hiyo Bachu nataka kuniambia hapa nimekaa na Timburo sasa, yani domo zege.
Ah bwana, unajua kuna sometimes huwa inatokea tu, sio kwamba domo zege.
Ndo sikatai sasa, kubali.
Haya, nimekubali.
Lakini kuhusu hilo mimi nikuondoe shaka, japo sijajua unamzungumzia nani, maana nina marafiki wengi.
Mimi naimzungumzia ni binti fulani hivi, ana nywele nywele hivi, ana nywele ndefu ndefu, alafu rangi yake ni kama chocolate color fulani hivi.
Okay, Mary.
I hope atakuwa ni yeye kwa sababu jina simfahamu.
Yes, ndio huyo ndo yaani kati ya marafiki zangu wote huyo ndo ana nywele ndefu. Na hiyo rangi uliyoitaja chocolate color ni yeye.
Yep.
Kuhusu hilo mimi nikuondoe hofu kabisa, yani wewe nipe mimi 99%, hiyo moja baki nayo wewe. Lakini sasa kama unavyonijua, yani mimi ni yule yule, sijabadilika kabisa kwenye swala la maokoto, zingatia.
Yes.
Pesa kwanza, mambo mengine ndio yatafuata.
Kuhusu pesa, wewe ondoa shaka. Fanya kazi yangu, kila kitu kitakwenda sawa. Lakini sasa na mimi nakwambia, mimi sijampenda huyo rafiki yako kwa sababu ya kumtumia na kumwacha. Mimi nimempenda kwa sababu nataka nimuoe. Mimi nataka mwanamke wa kuishi naye ndani. I mean kwamba nazungumzia wife material.
Yaani
Yaani nimempenda haswa, sio utani.
Bachu, nataka kuniambia upo serious na Mary?
Yeah, I'm so serious. Kwa nini nikutanie? Mimi niko serious ndio maana nimekutafuta.
Basi sawa, vizuri. Yaani hapo, lakini pia maokoto yataongezeka kwa sababu kutafutiwa mke sio mchezo.
Caro, fanya kazi yangu. Fanya shughuli yangu. Kila kitu kitakwenda kama tulivyokubaliana. Hayo mambo mengine achana nayo.
Okay, sawa. Kuhusu hilo nikuondoe shaka kabisa.
Wow.
Nilikuwa naomba tu unipe nafasi nyingine ili niweze kuendelea na wewe, kwa sababu naona sasa hivi kama sipo katika mfumo wa kibinadamu kabisa, yani nimepoteza mwelekeo wangu wa maisha kabisa.
Yaani kwa kweli kuna watu wengine duniani kumbe akili zao hazipo kabisa. Wewe una hewa kichwani eti? Yaani mimi nirudiane na wewe tena? Hivi wewe unajielewa? Kwanza mimi nilijua labda baba umeniita, una jambo la msingi unanieleza. Kumbe unanieleza ujinga tu. Ukiambiwa utakiwi utakiwi kweli.
Hamna bwana.
Hebu jiongeze bwana, wewe ni mtu mzima na akili yako. Wewe vipi?
Nisikilize kwanza, unajua nikwambie kitu. Ni kweli mtu kile utakiwi hautakiwi, lakini unaangana sehemu ambayo utakiwi. Sehemu kama hii mimi kweli uniambie unitaki hata mtu mwingine. Unajua nzi kufia katika kidonda ni halali yake. Hebu jaribu kufikiria hiyo, nakuomba basi. Hebu nisikilize basi.
Ojo.
Mimi niko tayari kwa lolote lile. Yaani hata hizo dawa wanazotumia wale wa Kongo, sijui dawa zao zile, mimi nitatumia. Sema kwa kwambia situmii mwenyewe natural fresh. Kwa hiyo nitatumia kwa vyovyote vile, yaani dawa yoyote unaitaka wewe.
Wewe hebu ninyamazie bwana, unanipigia kelele. Unajua mimi nina kaka zangu, nina kazi za msingi za kufanya. Halafu isitoshe bado nina penzi jipya eh. Hapa nilipo ninamuwaza bebi wangu kule. Eh? Halafu unaniletea mambo ya ajabu. Hebu inuka bwana, achana na mimi.
Samahani.
Siwezi.
Nisikize basi. Alafu usimtajie huyo mtu kwangu mimi. Tuko mimi na wewe hapa. Kwani unamtaja huyo mtu? Huyo mpenzi wako wa nini hapa? Naomba nakuomba basi.
Unaona hapa, unanionaje hapa kichwani? Hichi ni chipara. Yaani zile nywele nilivyozikwangua ndivyo nimekukwangua na wewe, sikuhitaji. Usinipotezee muda, unanielewa?
Kwa mimi sikupotezee muda. Mimi nina mkosi gani jamani?
Umeona? Wewe kama nilivyokuambia tayari kila kitu kimekaa sawa. Sitaki uniangushe.
Sasa hapa tikuangusha wapi? Kwani wewe uko chini ya mti baba?
Yaani hapo napozungumzia kuniangusha, unajua naweza nikakufikisha pale kwa ule mshangazi, alafu naye mambo yakawa 0.0. Unajua nimewahi kumpeleka pale Mkongo, unajua wametoka kule Kongo, nikajua msingi kiuno. Amevunja uaminifu kila kitu kabisa, kaniharibia pale. Ila kwa sababu mimi najielewa, ndio maana nikakutafuta wewe kitu cha wapi huko najua cha Tanga yalikozaliwa mapenzi.
Ngwengwe. Sasa baba, habla mimi tikutoe wasiwasi. Mimi nimepitia vita vingi sana vya mapenzi. Tangu tinaanza kuzaliwa mpaka na kuwa hapa tumepitia vita vingi sana. Mimi nishatembea na bata mpaka Katanga, tikafanya mapenzi na kuku mpaka kuku katotoa. Tikaja hapo tikafanya mapenzi na mbuzi, nikafanya mapenzi na kondoo. Kondoo ladi linakuja kichwa mimi nakwepa, nafanya naye mapenzi, anapigana na radi, mvua inanyesha, lakini mimi nimetulia tu. Nikafanya mapenzi na ng'ombe. Lakini mapenzi nilionyesha kwa wale wanyama, kuishi nao vizuri, kuwalea, mahusiano wa kujali viumbe hai.
Wewe hapo ulivyosema kwamba una mahusiano, mara unafanya mapenzi na wanyama, una mahusiano. Kumbe ni kuwalisha mifugo kama unawapa majani vizuri.
Kwa hiyo sasa kiumbe hakiwezi kunishinda. Wewe umesema na hela.
Yaani hapo hela alizonazo ni kitita. Unajua kitita? Yaani ule mtaa mzima huyo, kwanza yeye tu ndo ana madimples. Mtaa mzima yeye ndo ana hips hadi kwenye masikio. Yaani kajazia ujue. Kama kapelo.
Mimi najua mapenzi vizuri. Tinayajua mahusiano. Unaiva usiwi? Unaiva?
Unaiva.
Yaani umetewa vizuri. Mimi na mapenzi ya kuangalia nani na dili naye. Ngoja nikueleze kweli. Nikana mbuzi zako. Mimi na staili nyingi sana za mapenzi. Yaani mimi mwaminifu, ukinipa dili mimi ni kama nzi, nitafute mzoga au titafute sehemu pa kufia. Mimi na mapenzi kama Chiba.
Chiba tena.
Acha hivyo nao mengi.
Hapo unakuta mimi hapo ndio kama Asilei. Yeye fanya cha Chiba, fanya cha Chiba. Wewe Chiba utakidondosha Asilei.
Sasa mimi pale tunachoangalia ni usalama wangu. Inawezekana mimi nikafanya vita vya mapenzi, lakini usalama wangu. Umeelewa? Hawa kina mama tunaishi nao, lakini wale wanagarantia maisha.
Sasa hapo usalama wewe unazungumzia usalama gani?
Yaani hela mbele.
Yaani kuhusu hata usiwaze yani. Umeona? Yaani unapoanza tarehe 1 hadi tarehe 1 nyingine kufikia, mshahara wako kwa mwezi ukisha unakula mshahara wako. Yule anaandikisha kabisa, unaandikisha kabisa pale hivi na unapewa risiti.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa hapo tunachotaka mimi, nataka utipeleke kuna sehemu kwanza tukanywe mchuzi wa pweza. Tile na magamba yake. Tikitoka hapo naenda kuchukua putulu au vumbi la mkongo. Tikitoka hapo naenda kutafuta kilogramu. Hiyo kilogramu ni dawa inauzwa madukani, unafanya mauziano kulingana na kilo yako. Kama kilo yako haiwezani, umwezi huyo mtu.
Sasa ngoja sasa. Unajua alichofeli yule mkongo, yeye alitumia tu mkongo mwenyewe. Wewe kama unatumia pweza.
Sasa mimi natumia mkongo, msambao, yani mimi nachanganya makabila. Tite usie, tite tite.
Tite.
Tite Waswahili wahamba mchuzi wa mbonyo ukiwa hamoto.
Basi twende.
Twende.
Usiniangushe.
Basi sikuangushi, nakubeba.